Ya tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake ambayo ametupatia tunavyoendelea na semina hii ya Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nina mambo matatu ya kusema kabla sijamkaribisha mishonari kutoka Dar es Salaam, Mchungaji Singu atuletee, aendelee kutupeleka katika ujumbe wa neno la Mungu. Tangu tarehe 15 mwezi wa pili mpaka leo hapa kwenye madhabahu hii kila Jumapili na kila Jumatano na kila Ijumaa Bwana amekuwa akiwaokoa watu. Simpigie Yesu makofi ya shangwe kabisa. Hiyo sio kitu cha kawaida. Nilikuwa naangalia ule mstari unasema Bwana akalizidisha kanisa kwa watu waliokuwa wanaokolewa kila siku. Kwa hiyo Mungu amelithibitisha hilo neno, mifupa mikavu imekaribiana, imesogeleana. Na kwa sababu mifupa mikavu imesogeleana, lazima nyama zitakuwepo, mishipa itakuwepo, baadaye ngozi itafunikwa, na baadaye uzima na uhai wa kweli utatokea katika mifupa hiyo. Mungu wetu apewe sifa sana. Jambo la pili, tutamwombea Mchungaji Benti jioni hii. Amepata changamoto, tulisafiri naye kwenda Zanzibar ile Jumapili tulipotoka hapa na tulirudi Jumanne, lakini akapata changamoto na ameendelea kuanza kupata nafuu. Kwa hiyo tutamwombea kabla tujamkaribisha mnenaji, ili Bwana ampe neema, ikiwezekana basi siku zilizobaki tuweze kuwa pamoja naye. Lakini pamoja na hayo tutamwombea mke wa Timothy mwimbaji, amealikwa Handeni kwenda kuimba. Tutamwombea pia Mungu amsaidie huko anakokwenda kwa huduma ili ipate kibali machoni pa Bwana. Kwa hiyo naomba tusimame tutakapomwombea mtumishi wa Mungu Mchungaji Singu missionary, alafu tutamwombea Mchungaji Benti na tutamwombea mwimbaji ambaye amesafiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mungu na uliye mtakatifu Bwana, tuko nyumbani kwako jioni ya leo. Tunanyenyekea kwa uzima na kwa afya uliotupatia. Watoto wako tumekuja mbele zako jioni ya leo. Kuna watu wana mahitaji hapa, wanahitaji kuponywa mioyo yao, wanahitaji kuponywa nafsi zao, wanahitaji kuponywa miili yao. Bwana, dhihirisha neno lako jioni ya leo. Kwa kifo chako ushindi ulipatikana Bwana. Asante Bwana. Tunamweka ndugu yetu Benti mchungaji mikononi mwako, tunamwombea neema, tunamwombea uponyaji Bwana. Tunaomba umponye na kumpa nguvu na afya katika mwili wake Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Tunamwombea Mrs. Timothy ambaye amesafiri kwenda kuimba kule Handeni, utambariki na kumtendea mema sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa semina hii. Tunamuinua Bwana mtumishi wako mchungaji missionary Mchungaji Singu. Asante kwa vile ulivyomtumia Bwana. Sasa unaenda kumtumia katika viwango visivyo vya kawaida. Sisi sote tuko chini ya miguu yako, tunampokea na tukilipokea neno lako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi, tupige makofi. Karibu sana missionary, karibu sana Mchungaji Singu, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Mnaweza mkaketi sasa. Leo ni siku ya Ijumaa, na kwa mujibu wa mapokeo ndio siku ambayo tunakubali ya kwamba Yesu yule aliyedhihirishwa, sio kwamba ndio alitokea. Hapana, Yesu yuko muda mrefu, Yesu yupo sana. Sasa yule aliyedhihirishwa machoni kwetu ndio siku alienda kukamilisha kazi ya ukombozi ile ambayo ameisotea muda mrefu. Na kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3, tukiokoka ni kama vile tungeenda mbinguni haraka. Tukiokoka, kwa nini tuone mambo?
Kwa nini tuhangaike na maseminari kama haya? Kwa nini tushughulike hivyo? Ni kwa sababu tuna mambo ya kufanya ambayo Yesu ametuahidi. Moja, ametuahidi kwamba anaenda kuandaa makao. Kwa huenda wakati tuko hapa tunafanya shughuli, nyumba zinaandaliwa kule. Si tumpigie Yesu makofi ya kutosha? Angesema tunaondoka sasa tungeondoka, lakini anasema naenda kuandaa makao. Wewe unayeagwa lazima uendelee na kazi zako zingine. Moja ya kazi zetu ni pamoja na kujenga makanisa. Na hubiri, mnajenga kanisa. Lile kanisa halitachukuliwa na Yesu, litachukuliwa mimi ambaye ndio kanisa halisi. Lakini lile jengo linatufanya na sisi tuwe na shughuli za kufanya. Mzazi mwema ni yule ambaye akisafiri anaacha majukumu kwa familia. Wewe utafanya hivi, wewe ufanye hivi, na wewe fanya hivi. Hayo mnayoachiwa ndio mambo ambayo yanawashughulisha mkimngojea yule ambaye aliwaaga. Lakini wakati mwingine kama tungeokoka na kuondoka mara moja, tungepunguza kitu kinachoitwa heshima ya sherehe ya miaka 7. Heshima ya sherehe ya miaka 7. Tukifika mbinguni, kabla tujaenda huko, tutatulia hapo. Sijui ni sayari gani, lakini tutatulia mahali fulani hapo. Hapo ndio wewe utajulikana jina lako, hapo ndio utapewa mazawadi, hapo ndio utapongezwa hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hayo ni maandalizi makubwa sana, hata kutengeneza hilo jukwaa la sherehe ya miaka 7. Jukwaa lile kama tungeondoka haraka tungelikuta labda bado halijapambwa ya kutosha. Kwa hiyo tunasubiria pia maandalizi mengine yakae vizuri. Lakini wakati huu pia tunaongeza idadi ya kupunguza watu watakaoenda motoni, tunawapunguza. Hatusemi wataisha. Sisemi wote wataokoka, lakini tutawapunguza punguza. Tutawapunguza. Tupunguze punguze. Jana waliokoka na juzi kwa hesabu ya haraka, kwa sababu jana walikuwa watatu na wale wa siku ile ni kama watu 12, 13 hivi kama sijafanya hesabu. Tumepunguza, si ndio? Tumepunguza. Tutaendelea kufanya, na mchungaji ametuambia wamekuwa wakipunguza watu ambao wataenda kwenye hatari ya kuangamizwa. Na wakati huo tunafanya sherehe mbalimbali kama hizi, sherehe za Pasaka, ili kurudia yale ambayo pengine hayajasikika, hayajaeleweka, watu hawajayapokea sawa sawa. Pengine tunapofanya hizi sherehe tunasisitiza mambo kadha wa kadha, na inatusaidia sasa kuwafanya watu wawe tayari kwa ajili ya unyakuo. Sasa tuombe Mungu, tuingie kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sisi ni watu wako na tunaenda kusikia neno lako. Katika jina lako Yesu, simame pamoja nami na Roho Mtakatifu ashuhudie mbele ya watu hawa yale ambayo tumeyadhamiria kuyasema kwa siku ya leo. Katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Yesu hakwenda msalabani katika lile somo la urejesho, maana ndio natembea nalo. Katika somo la urejesho, Yesu hakwenda msalabani kwa bahati mbaya. Hakwenda kwa sababu hakuwa na nguvu za kujitetea. Hakwenda kwa sababu hakuwa na watu wa kumsaidia. Nakupa mmoja tu, alikuwa anaitwa Petro. Huyo mmoja alitaka kumsaidia kabisa. Akamnyoa mtu mmoja sikio pwa. Si tayari alikuwa na uwezo wa kumtetea. Hakwenda msalabani kwa sababu hakuwa na watu wa kumtetea. Injili ya Mathayo sura ya 22, nikupe hicho kipande kwanza. 22, Injili ya Yohana samahani, 22 mstari wa 15. Msomaji wangu wa juzi, nenda pale. Juzi na jana. Soma Yohana na Ambaye nilimweleza sana wakati tunaanza kwamba tutanukuu mambo yake mengi sana. Injili ya Yohana 22 mstari wa 15. Au hamna hiyo?
22.
Oh, 21:15.
Yohana 21:15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda?
Ndio.
Wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Mstari wa 16.
Endelea kidogo hapo.
Akawaambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu."
Hapana, hapo tuliko kwenda siko. Tusome kwanza hapo tulipokwenda pameenda mbali mno. Sikutaka kwenda huko. Huko sio. Injili ya Luka bwana. Luka bwana 22:15. Luka bwana. Nisijikaze tu alafu kumbe sio hapo. Nipambane tu.
Luka 22 mstari wa 15.
Ndio.
Akawaambia, "Nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana
Acha hapo hapo. Huyu ni Yesu anaongea mambo yake mwenyewe. Ndio maana nimesema sio kwamba ameonewa. Usichukue mtazamo kama wa dini zingine, dini za kimapokeo. Kipindi hiki tangu asubuhi wamefuata njia ya msalaba, huku wanasikitika vile Yesu alivyoonewa, vile alivyoteswa. Yesu hakuonewa. Anasema kwenye huu mstari, mimi ndio ninatamani ni ile hii Pasaka pamoja na ninyi kabla sijateswa, sio kabla sijakufa kifo cha kawaida. Hapana, kuna mateso yananingoja, mateso ya ukombozi, niwaokoe ninyi. Kabla sijaingia kwenye mateso, nataka nikae na ninyi tule Pasaka. Kwa nini? Nitateswa mbele. Hakuonewa, yeye alijitoa mwenyewe, wala si kwa sababu alionewa. Alijitoa kabla ya wakati, hata wengine hawajui. Hata kama tunaweza kuwa na huruma, jamani, nawaambia tena, na hili ni tangazo la Yesu mwenyewe. Yeye anatamani kula Pasaka. Pasaka ni ya Wayahudi, Pasaka inawakilisha kazi ya kutoka Misri, lakini sasa mwana kondoo wa Mungu anasema ninaenda kuteswa kwa ajili yenu. Kabla ya wakati huo nawapa taarifa. Pokeeni taarifa katika jina la Yesu. Kwa Yesu hakuonewa. Usikae na huruma na kusikitika sikitika, walimpiga. Hapana, yalifanyika hayo kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya ukombozi wangu, kwa ajili ya watu wake, watu ambao wameumbwa kwa kazi yake. Nikisema wameumbwa kwa kazi yake, nataka nikurudishe kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Yohana. Wameumbwa, tumeumbwa kwa kazi yake. Nikurudishe kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13. Ufunuo Yohana 13 mstari wa 8.
na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Simemaliza. Si Mungu akubariki uketi. Hapa kuna jambo ambalo tukitazama kwa haraka hatuelewi kinachosemwa wakati mwingine, au tukitazama kwa maono mengine, lakini kwa leo tazama kwa jicho hili. Kabla misingi ya ulimwengu, kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa, Kristo alichinjwa. Jamani, amina. Hajachinjwa leo, wala hakuchinjwa kwenye mwezi ule wa Abibu, wala hakuchinjwa kwenye ule mwezi wa Nisan, wala hakuchinjwa mwezi wa 4 na wa 3 huo ambao tunao, au mwezi wa 3 na wa 4 ambao tunaweza kufanya hizi sikukuu. Biblia inasema maandalizi ya wokovu hayakuanza, maandalizi ya kifo cha Yesu hayakuanza wakati huu, yameanza kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Hapa kuna mambo machache niyaseme. Kwa nini ni kabla ya misingi ya dunia hii kuwekwa? Hebu soma tena ndugu, labda mimi naelewa vibaya.
Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aliyechinjwa tangu si mwanzoni, tangu sio jana, tangu ni huko mwanzoni. Usalama wa dunia hii ulihakikishwa kwa damu ya mwana kondoo kabla hata hujaumbwa. Usalama wa dunia. Nilikuwa na tafakari namna ambavyo dunia hii imeumbwa, kama haijawekewa msingi imara ingekuwa inatikiswa. Nenda kwenye bomu lililopigwa Hiroshima kule Japan, dunia ingekuwa imeumbwa na asiye na uhakika ingebomoka. Maana Hiroshima yalipigwa mabomu mpaka leo watu wanazaliwa vilema, mpaka leo watu wanazaliwa na kasoro. Namna walivyotikisa ile miji iligeuzwa ndani nje. Nenda katikati hapo, namna ambavyo wanapiga hapo katikati sasa hivi, namna ambavyo unaona moto unawaka. Hii dunia iliwekwa na msingi wa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa mapema, akaweka alama kwamba huu ni usalama. Ije mvua, ije mawingu, bunduki ziwake, mabomu yapigwe, tutabaki salama. Na sio dunia tu, sio uumbaji, hata mimi, hata ije nini, nitabaki salama, maana nimeokolewa kwa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa mapema. Hakuchinjwa jana. Yeye ni mdhamini wa dunia, yeye ndio msemaji wa dunia. Sisi hatuna msamaha wa matatizo, hatujapewa msamaha wa matatizo. Ndugu anafanya bandarini, wanasema kuna kitu kinaitwa exempted. Unaagiza gari yako, unaomba exemption. Sisi hatuna msamaha wa shida, ila shida zinapambana na damu ya Yesu. Sisi hatujapewa exempted kabisa kwenye maisha yetu. Hata kama tunatembea duniani, hatuna msamaha wa matatizo, ila matatizo yote yakija yanapambana na mwanaume anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lazima utashinda, maana hiyo damu imeshinda kabla ya dunia kuwekwa hapa tulipo. Alichinjwa mapema. Hata leo bado ile damu inaendelea kutetea maisha yetu, inaendelea kutetea maisha ya kanisa, inaendelea kutetea maisha ya wachungaji, inaendelea kusimama na wale watu ambao watamwelekea Bwana. Damu ya Kristo imebandikwa katika kila kona, katika kila kona ya uumbaji, katika eneo lolote ambalo limeumbwa, damu ya Yesu inasemea vizuri pale, inasemea vizuri. Ndio maana hata kuna mwanzoni nilikuwa najifunza kwa nini wazungu wanahangaika hata na mazingira. Mtu mmoja alisema Waswahili sisi tunakosea, hata vile viko exempt, haviko exempted kwenye shida, vinapambana, lazima tuvitetee. Mtu mmoja akasema Mswahili akimwona fisi atamshughulikia, lakini mzungu akimwona fisi atamtunza. Na yeye amelindwa na Yesu tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Anapotamka wawe wanyama wa namna hii, damu yake inawatetea. Kwa hiyo damu ya Yesu pamoja na utetezi wa dunia wa uumbaji, bado sisi ni watu wa maana.
Ndio maana anasema tutamwabudu, tutamsujudia, tutamwimbia kama mlivyoimba hapa. Kwaya zitaimba, tungeni manyimbo, msemeni Yesu vizuri, maana yeye anastahili kusemewa hayo, yeye ataabudiwa. Jamani, amina. Sio kwamba tutamwabudu kwa sababu tunajipendekeza kwake. Hapana, tumeumbwa na yeye. Tunamwabudu kwa sababu tunaumbwa na yeye. Tutamtumikia kwa sababu tumeumbwa na yeye. Damu yake ilianza kumiminwa katika misingi ya dunia. Damu yake ilianza kutetea uumbaji. Damu yake inatetea uumbaji hata leo. Damu yake inasafisha maisha yetu. Damu yetu inatakasa maisha yetu. Damu yake inawaza mema kwa ajili yetu. Biblia inasema inanena mema. Amina jamani. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Ayubu 29, 19, sorry, kama nilivyosema 25.
Mstari wa 25, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya ata ya nchi.
Endelea kidogo.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
Ndio, endelea kidogo.
Naam, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mti unazimia ndani yangu.
Asante sana. Huyu ni mtu ambaye tuna hadithi nyingi na nimewahi kuambia watu nikifundisha sehemu mbalimbali. Kitabu cha Ayubu ni kama riwaya. Kitabu cha Ayubu ni kama riwaya. Nikisema riwaya, nani anajua ninasema nini? Ni kama riwaya. Ni kama riwaya, ni kama hadithi fulani iliyotungwa na watu werevu. Ni kama vile mnaangaliaga michezo mbalimbali kwenye TV. Mimi sio mshabiki wake sana. Sijui wanaitwa nani, wanaitwa kina Ottoman, wanaitwa kina nani. Watu wamekaa wakabuni jambo alafu likawasilishwa mbele ya watu, watu wanasikiliza huku mioyo wameibeba. Yaani wako za hapa. Leo atakufa leo. Leo huyu atamuua fulani. Fulani leo atamfanya fulani hivi. Yaani kuna wanafuatilia kiasi ambacho wanataka kuona nyuma hata kabla hajafika huyo mhadithiaji mwenyewe. Leo hatoki huyu. Wanahadithia, na sio ninyi tu, hata nyumbani kwangu nimeona wakati mwingine tuna TV moja tunaigombea. Mimi napenda kuangalia vitu fulani na wao wanapenda kuangalia vitu fulani. Sasa ninaona tension yao. Ni nini inayofanyika hapo? Ni ile riwaya, ni ile hadithi ilivyotungwa na inavyosisimua. Yaani yule msikilizaji na mtazamaji anasisimuliwa, anasikia kweli hapa kuna vitu najifunza. Sawa, inawezekana kuna mafundisho, lakini kitabu cha Ayubu, wengine waliokitazama kwa haraka na watu fulani wamewahi kuniuliza, hiki kitabu hakina ukweli, ni kama hadithi, ni kama riwaya, mtungaji fulani ametengeneza vizuri. Kweli mtu wa namna hii anaweza kuwepo? Kweli mtu anaweza kupoteza mali yake yote? Kweli mtu anaweza kupoteza na mke na wake, akapoteza kila kitu, akabaki salama? Na hata mimi naona nabaki salama kweli huyu? Pressure, siku hizi kuna kitu kinaitwa pressure, naweza ikapanda ukafa. Naweza ukaingia barabarani ukafa. Mzee mmoja wa kwetu aliuza ng'ombe. Mimi ni jamii ya wafugaji, aliuza ng'ombe akaweka hela zake za kuuza ng'ombe kwenye koti, akaziingiza humo ndani, akafunga mlango na vifungo. Bahati mbaya, uzuri ubaya wa bahati, akipita sokoni kununua tumbaku. Ubaya wa bahati akapita Sokoni kutafuta tumbaku, anatafuna tumbaku. Wakati anaenda kwenye tumbaku anaonja, maana huwa zinaonjwa zile. Siniulize zina ladha gani. Wakati wanaonja vijana wa mjini wanaojua wakamwangalia wakajua hapa kuna hela. Huyu mzee kuna hela, maana pengine hapa hachi kugusa, mimi sijui. Lakini wale wakafungua kifungo taratibu, huku yeye anaonja na yeye anaonjwa, yeye anaonja upande huu na yeye anaonjwa upande huu. Baada ya kumaliza wakachomoa ile hela yote, hela yote. Ng'ombe hawajachukuliwa wote, ila ni hela alionayo tu yote. Alipofanya hivi akakuta hakuna, akaruka juu kwanza kujitia moyo, akaruka kama kwani zilikuwa mbali hapa hapa. Anawaambia watu hata wajui hiyo ni nini. Pressure ilishampanda, akaruka kutoka sokoni akaanguka chini akafa. Ameibiwa hela na ng'ombe hazijaibiwa. Ameibiwa hela, wake zake bado wapo. Ameibiwa hela, watoto wapo. Ameibiwa hela, mashamba yapo. Imetosha kuondoa uhai wake. Wanapoangalia maisha ya Ayubu wanasema hivi, kuna ukweli? Nasema kuna ukweli. Kwa sababu gani? Mwana-kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia ndio ilikuwa tumaini lake. Anawaambia marafiki zake walioishiwa. Hata kanisani tuna watu wanavunja moyo. Acheni kuwavunja moyo watu Bwana, watieni moyo watu Bwana, watieni waendelee mbele Bwana, wacheni kuwatisha Bwana. Hata kama hawana hela leo, kesho watapata hela. Hata kama hawajaoa leo, kesho wataoa. Hata kama hawajaolewa leo, kesho wataolewa. Acheni kuwavunja moyo. Hakuna mwenye sura mbaya, hakuna mwenye matatizo, maana ipo damu inayotutetea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Akawaambia wale rafiki zake waliomsumbua, hata na mkewe aliingia kwenye grupu lile, akamwambia najua jambo moja tu kwenye mstari tuliosoma, mtetezi wangu yuko hai, yule anayenitetea hajafa, yule anayenitetea anaishi, na kuna wakati atasimama juu ya uso wa nchi na mtauona utukufu wake. Wakati huu ndipo umefika katika maisha yetu. Yesu akainuliwa, Yesu anainuliwa katikati ya jamii inayomkataa. Yeye akiinuliwa, vitu vyote vitakaa chini. Anasema huyo ndio mtetezi asiyeshindwa. Jamani, amina. Mtetezi wetu yuko hai, hata kama tunapigika namna gani, bado mtetezi wetu yuko hai. Na mimi ni Mkristo mwenzenu, pamoja na uchungaji na huduma zingine, mimi nimemwona Yesu katika maisha yangu. Nimemwona Yesu, sijamwona kwa kubahatisha, nimemwona sana. Tangu nimempa maisha yangu kwake, sijawahi kujuta, sijawahi kujuta. Na pengine nimekuwa sababu ya familia yangu, hasa wale wazee niliwatolea ushuhuda jana, kuokoka. Pengine uwe sababu ya watu wengine kuokoka kwa maisha tu. Sikuwa mhubiri mzuri kwao kwa sababu mimi ni mtoto wao, lakini jinsi nilivyoishi ilitosha wao kujifunza kitu. Ukienda kuuliza watu, na hata ukimuuliza mke wangu, nilipochumbia, mimi sio padre. Alichumbia huyu mchungaji? Ndio. Nilichumbia kabisa taratibu. Nifuata taratibu zote za kawaida. Ninyi mnaanza kuchumbiana kabla mchungaji Mlenga hajui, mnachumbiana tu. Hapana. Anzieni kwa baba, mwambieni hivi huyu anaweza kunifaa huyu? Unaanzia kwa baba, unasema dada yupi hapa anaweza kunifaa? Na mchungaji katika maombi yake atakwambia yule pale, kwa tabia yako na ulivyo wewe, yule atakufaa yule. Alafu ndio unaandika barua. Sasa nyinyi mnaanza kuchumbiana wenyewe, mnapigiana chipsi kama mnahongana hatujui. Mwisho mnakuja kukubaliana, tunafunga ndoa, tunasema lakini hawa bwana, vijana wa siku hizi bwana. Kwa hiyo nikafuata utaratibu. Swali moja tu yule binti aliulizwa kwao, unajua huyo kijana kwao, yani kwetu?
Sema ndio najua kidogo. Asema nyumba ile chakula huwa hakifiki Disemba. Yaani tunavuna mwezi wa 7 alafu hakifiki mwezi wa 12. Tunakula miezi 4 tu kimeisha. Njaa ilikuwa nyumbani kwao. Pale kwetu njaa ilikuwa ndio imepanga, imeikuta mpangaji wa kudumu, yupo tu. Yaani tukifika mwezi wa kwanza bado kabla chakula tunasikia oh, angalau mwaka huu afadhali kidogo. Lakini kila mwaka Disemba, Septemba chakula hakitoshi. Safari ya kuhemea inaanza. Nimekuwa hapo, nimekulia familia hiyo. Baada ya hapo nikampa Yesu maisha yangu. Baada ya hapo tu huyo mtetezi akasimamia maisha yangu, akaanza kwenda na mimi, akaanza kunipa akili hata ya kufanya biashara. Nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo. Usingoje uwe bilionea uwe na mahela, hutazipata hizo wewe. Anza na hizo ndogo ndogo. Kaanza na zile ndogo ndogo. Kumbe Yesu ameweka akili ndani yangu. Yule mtetezi wetu ambaye yuko hai anaanza kuweka vifaa vya kujihami na matatizo. Matatizo yakaanza kufukuzwa, matatizo yakaanza kufukuzwa. Uzuri wa mke wangu alisema, hata kama kwao kuna shida, sasa yeye ana shida huko si kwao, kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wangu wa Sunday school. Oh, hilo nalo jambo. Alikuwa amejua kiroho changu. Alikuwa amejua kiroho changu, alikuwa mwanafunzi wangu wa Sunday school. Sasa na mimi nilikuwa mdogo mdogo. Sasa nyinyi mnafikiri Sunday school nilikuwa na ndevu kama wewe? Hapana, na mimi nilikuwa mdogo mdogo bwana. Na mimi nilikuwa mdogo mdogo. Lakini wakati huo nayafanya hayo, nimeshaacha Singida, niko Pwani. Wakati nayafanya hayo nimeshaacha huko kwetu, nimeitika wito wa Mungu alionionyesha na niko huko. Baada ya hapo na kukubaliana na mambo hayo, haya tunayosema mtetezi wetu yu hai. Wakati mwingine kwa watu ambao hawakupitia mazingira magumu hamuelewi haya tunayosema, lakini lazima tuwaambie, kama tunawapa kwa mifano muelewe hivyo. Hatuko hivi kwa sababu tulikuwa hivi, tuko hivi kwa sababu mtetezi wetu amesimama na sisi. Yeye ndio ametusimamia, amesimamia maisha yetu. Kama Ayubu alivyosema, tuko hivi sio kwa sababu yoyote. Yesu wa Nazareti, yule Bwana wa mabwana aliyekufa na akafufuka, ameyatetea maisha yetu na kuyasimamia. Unatuona hivi tulivyo leo, si kwa sababu ya yoyote, ni Mwokozi aliyekufa msalabani akatuita na kutufanya kuwa watu wake. Siku moja sasa, okay, hiyo issue iliisha. Hiyo issue ya kuchumbiana iliisha, ndoa ikafungwa, watoto wakazaliwa, wengine sasa nimempa mlenga, nao ni watoto wake, yaani wale wale kwenye yule yule mwenye shida, yule yule mwenye njaa njaa, watoto wametokea pale, na watoto hawakuwahi kuona njaa. Ni mimi tu niliiona kwa wazazi wangu, lakini baadaye pia nikaifukuza kwa wazazi wangu. Niliambia jana, ambia hamna njaa, haiwezi kukaa hapa. Kama mimi naishi hapa, kwa nini njaa ikae hapa? Hata kwa wazazi wangu nikaifukuza, kwangu nikaifukuza, ili mradi tu mtetezi wangu aonekane na watu wengine kwamba nayasimamia maisha yangu. Mtetezi wetu ni Yesu Kristo, asimamia maisha yetu kikamilifu kwa kila tunakoelekea, yeye asimame na sisi. Kwa nini anasema hivyo Ayubu? Anajua ya kwamba Yesu sio kwamba anakuja kuchinjwa. Ayubu ameongea miaka mingi kabla Yesu kuja. Ayubu ameongea miaka mingi kabla kuteswa kwa Yesu. Miaka mingi aliongea, lakini alijua Yesu amekuwepo milele yote, ni muumbaji, na yeye sasa ndio anasema ya kwamba kuna wakati utafika tutamuona, na sisi tumemuona, na sisi tumemuona, na sisi tumemjua, na sisi tunamtumikia, na sisi tunatembea naye, na wala hatuogopi kusema ya kwamba yeye anaweza. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana ukiwahadithia watu. Siku moja askofu mstaafu, askofu msaidizi mstaafu mzee Paul Samueli, nadhani alikuwa anaenda Ulaya kitu kama hicho. Alikuwa ananijua. Wazee watatu wananijua, Samueli alikuwa ananijua vizuri, na mzee Timo pia ananijua vizuri sana, ambaye amefariki pia, kijana wake ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Dodoma pale tunamjua vizuri. Siku moja tukaenda Sheraton Hotel na Paul Samueli na nikampitisha pale. Kwanza tukaingia kwenye ofisi ya booking, tulikuwa tunashughulikia booking fulani, akakuta hapo nashuka ung'eng'e. Hivi ung'eng'e unaujua ni nini? Unajulikana eh? Mzee akakuta ninateremsha ung'eng'e pale, akaniangalia, hakusema kitu. Tukashuka na ung'eng'e wetu, nikamchukua, nikashuka nyuma, tukanywa kahawa. Tukiwa kwenye kahawa ile akaniambia, hivi kama sio Yesu wewe ungeongea Kiingereza wewe? Na ninasema kweli, nisingekiongea. Na nasema kweli, nisingekiongea. Ningeongea kwa sababu gani? Kama Yesu hakufanya jambo katika maisha yangu, hakuna hiyo. Akanichukua tulipofika nyumbani, akaniombea kwa upya. Ni kama vile ameona maajabu, ananiombea tena. Kaniombea, msaidie huyu kijana, bado ni kijana lakini. Hayo yote nayasema kwa sababu yupo mmoja ametetea maisha yetu. Kwa sababu yuko mmoja ametetea maisha yangu. Kwa sababu yupo mmoja atatetea maisha yako. Kwa kila hali. Watu wanakuona vipi? Watu wanakusema vipi? Wana mtazamo gani? Na hata huduma. Na hata huduma. Na hata huduma. Mzee ameendelea kusema kwa sababu tuko karibu na nifahamu. Wakati nafanyiwa transfer kutoka Kurasini na kwenda Chamazi kwenye tawi ambalo sio tawi, yani mauzauza tu, ila nenda huko. Kwa mtu mimi ambaye ni katibu wa jimbo, alafu unanipeleka kwenye mauzauza hayo. Hata pale watu wengine wakasema, bwana hapa wewe umepigwa. Mtetezi wetu yuko hai jamani. Nasema tena, mtetezi wetu yuko hai. Siku moja atasimama juu ya uso wa nchi na watu watauona utukufu wake. Wala usiogope, usifikiri uko peke yako. Kaondoka na mauzauza hayo, nikampitia mama. Sasa unajua ukitoka kwenye vikao vyenye changamoto, vikao vyenyewe changamoto zenyewe zikoje hizo? Ngoja niseme moja tu. Mnazungumza ajenda, ajenda yangu iko mwisho hata siioni. Na mimi ndio katibu. Hata nikisoma sioni. Mwisho tunafika kule mwisho, bwana mkubwa anasema uhamisho. Anayehamishwa na mimi niko na amani, mimi siguswi. Najiona kama mimi niko salama. Mchungaji Singu, oh, akasema Yesu Kristo. Yaani lazima mtafute Yesu kabla pressure haijaja, kama alivyosema Ayubu, mtetezi wangu, hebu njoo mara moja. Hapa niko kwenye attack, hapa niko kwenye shambulio lisilo rasmi. Katuliza moyo, Yesu Kristo. Ikasoma na mimi ndio katibu, niandike vile vile kama inavyosoma. Uhamisho. Nisipoteze hata sentensi moja. Namwangalia. Sasa ninapoenda nyumbani kutoa hiyo taarifa naitoaje? Nyumbani kwangu sasa mke wangu ndio naenda kumwambiaje? Oh. Haujawahi kuona shida? Nafika tu kabla sijamwambia hata Bwana asifiwe, sijui kama nilimsalimia, mmeshindaje, sijui kama nilisema, niliingia ndani nikakaa, puu, machozi yakanitoka. Mwanaume. Nalia nini? Na yeye akaanza kulia kwa sababu sisi tuna tabia inayofanana. Yeye mwanaume mimi nalia na yeye akaanza. Basi tukalia bila sababu. Yaani hujasema sababu, unalia na mwenzako anakupokea, unaendelea kumenya hicho kilio kwanza, mnalia. Ngalio mpunguze maumivu. Baadaye nikamwambia tumehamishwa. Ameanza moja. Sasa mwanzoni si tulikuwa tunalia tu kutiana kampani. Tunaanza moja. Kwa tukaenda tukaenda tukaenda. Baada ya kumaliza akaniambia unaenda huendi? Nikamwambia ninaenda. Pamoja na machozi, yupo Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani, atakwenda pamoja na sisi. Hayo ndio maneno Ayubu anasema, najua mtetezi wangu yu hai.
Kutetea. Wewe fedha haiwezi kukutetea, chochote hakiwezi kukutetea, ila Yesu akisimama na wewe, yeye atakutetea katika maisha yako. Wala usiogope na kukata tamaa. Kwambie tutakwenda. Kijana mmoja mdogo sana alikuja akasema, na mama amekubali kuja huku, maana kwa kweli aliyeitwa katika huduma wakati mwingine ni mchungaji. Pengine mama hana wito ule sana, ila ni mke wangu. Akaniambia na mama amekubali kuja. Kijana mmoja tu kama nabii wa Bwana, nikamwambia kanisa litakuwa hivi. Huyo nabii wa Bwana kanisa alipo, ananiambia na mama amekubali kufuatana na wewe kwenda Chamazi. Kabisa. Kila Jumapili yupo kabisa, ili kanisa litakuwa. Yule nabii akaondoka, akasema maneno yake akaondoka. Sisi tukaendelea na mama. Maisha yetu yakaendelea kufurahia, hata kama tulikuwa tunaonekana waajabu, tukaendelea kufurahia. Kwa nini? Mtetezi wetu yu hai. Yeye aliyeteswa, na tumesherehekea leo kuteswa kwake. Muda huu tunaendelea kumalizia siku ya leo Ijumaa, tunatazama maisha ya ushindi ya Yesu Kristo pale msalabani. Pale aliposhinda yeye, sisi ndio ushindi wetu. Pale anapopigwa yeye, sisi tunapokea ushindi. Mateso yanayomkuta, sisi tunapokea ushindi. Kwa hiyo hii ni siku ya kufurahia, kwa sababu tunaenda kupokea ushindi juu ya maisha yetu kwa mambo yote, sio jambo moja. Sasa kwa sababu askofu aliyasema, nisiendelee nayo, lakini niwahakikishie mwaka huu juzi juzi hapa wakati tunaenda kwenye Christmas, ninyi hamjawahi kufanya na washuhudia yaliyofanyika. Mimi nimefunga ndoa nyingi sana Kurasini, nimefunga ndoa nyingi sana kwa makanisa ya Dar es Salaam, kwa sababu ndio nilikuwa mchungaji na niko jimboni na mahitaji yalikuwa ni makubwa. Lakini jambo limetokea la ajabu pale kanisani kwangu. Vijana niliowafungia ndoa wakati nimefika hapo na kazi ilipoendelea, walinitembelea wao na wajukuu na watoto. Tulilia tena sana. Nyinyi hamjaenda, nyinyi wanandoa mliofungishwa na bishop, hamjaenda kumtembelea, na hapa tu homework. Hizo zinaitwa homework za kiroho. Wakaja jumla ya watu 60. Hao sio wale walioenda kufunga Kigoma, sio wale walienda kufungia Moshi, ni wale tumefunga tuko pale Chamazi, ndoa ya kwanza, ndoa ya pili, ndoa ya tatu na kuendelea. Wamejikusanya bila mimi kujua na hawakuniambia. Ninatoka kanisani nakuta kuna wageni wamekuja na kosta, vijukuu viko vya kutosha, wamama wako wa kutosha, na kila mmoja amefanikiwa na ana maendeleo yake na maisha yake. Kwa sababu gani? Mtetezi wetu yuko hai. Sikuziona hizo ndoa na niliwaambia maisha yangu sikuona hizi ndoa Chamazi, mimi niliona shida, lakini Yesu aliona watu wengi ambao watampokea, ambao watamtumikia. Yesu akaona vitu vingi. Na kukumbusha siku ya leo jioni kama hii, wakati harakati za kuyakamilisha yale mambo ambayo Mungu alikusudia katika maisha yetu. Yesu alipokuwa katika msalaba, nimeisoma hii kwenye vitabu mbalimbali na nimedhani ina ukweli hiyo taarifa. Nimeizungumza wakati wa ushirika wa meza ya Bwana pia. Wakati wanasulubisha Yesu, alienda na msalaba wake kama ambavyo tumesoma katika maandiko mara nyingi, akisindikizwa baadaye na mtu mwingine, wakaenda mpaka msalabani. Wamefika hapo, wamemwangika. Nilikuwa naangalia pale anapoangikwa, waimbaji walisema fuvu la kichwa. Wakati mnasema fuvu la kichwa, kuna wimbo fulani umesema hapa fuvu la kichwa, nikaandika kitu. Nikaandika kitu. Yesu hakuwa wa kwanza kuangikwa pale. Bwana asifiwe. Pale Kalvari Yesu hakuwa wa kwanza. Ndio maana wakaliita fuvu la kichwa.
Akasema ndio maana pakaitwa kwa jina hilo, kwa sababu wengi walifia pale, walikufa wasiwe na msaada kwa ndugu zao, walikufa wasiwe na msaada kwa watu wengine. Wakasema pale ni fuvu la kichwa, lakini wengine wakasema ni namna ya muonekano wake. Palionekana katika sura ambayo ukitazama inaonekana kama kichwa cha mtu aliyepoteza maisha. Haya ni mambo yanayodhaniwa, lakini kwamba Yesu akawa kwanza kuangikwa pale, hilo ni la kweli. Na hata siku wanampeleka, si mnamkumbuka, walikuja na watu wengine wawili. Shughuli ile ya kupiga piga watu pale ilikuwa inaendelea. Shughuli ya kuwasulubisha sulubisha watu pale ilikuwa ni shughuli ya kawaida. Yaani hakupiti wiki jamaa ameshatundikwa, hakupiti mwezi mtu ameshaenda. Na siku hiyo anampeleka Yesu, wamekokota na wengine njiani, wamekamatwa na wao, twendeni tuwapeleke fungu la kichwa. Na kuna muhuni mwingine pia amekamatwa, takufa watu watatu leo, wanaelekea pale. Pakaitwa fungu la kichwa kwa sababu marehemu wengi walipoteza maisha yao pale kwa sababu ya kuangikwa. Na kuangikwa ilikuwa ni adhabu jamani, ilikuwa ni adhabu, adhabu ambayo walikuwa wanapewa watu wa aina mbalimbali. Watu waliofanya makosa wanaangikwa, wanapelekwa pale wasulubishwe ili nchi isiwe na watu hao tena. Unajua sisi zamani kule kwetu tulikuwa tunaogopa wenye ukoma sana. Kama kuna mtu ni ndugu yake ameuguaga hiyo, unisamehe kwa sababu nimesema hapa. Wenye ukoma sisi tulikuwa tunawaogopa. Akipatikana mmoja, sijui kwenu nyinyi mlikuwa salama kiasi gani, tunamtafutia kajumba kadogo kapembeni, tunamwacha huko, tunampelekea chakula kwa kupitisha kwenye dirisha dogo, ajilie huko, atumwogeshi, atuhangaiki na maisha yake mpaka anakufa. Na akifa ile nyumba tunaiangusha mle ndani, na yeye akiwa ndani mle hatumziki, tunafungasha vile vitu vyote mle ndani, na maisha yote hatuchukui hata kuni ya kwenda kukoka moto kutoka kwenye miti ile, tusipate laana, tusipate laana. Kwa hiyo kwa Yesu kila mtu aliyeangikwa pale ni ili kuiponya nchi, ili kuiponya nchi. Kama tunamwangika mtu pale na watu wanaona usalama unatokea, jambo lililofanywa halikubaliki na jamii, halikubaliki na watu wengine. Kwa hiyo Yesu akapelekwa pale mahali ambapo adhabu hiyo ilitolewa kwa watu wengi. Adhabu za namna hiyo zilitolewa, ziko kwenye sheria ya Musa na zilikuwa zinatekelezwa vizuri tu, na hata wakati wa Yesu zikaanza kutekelezwa na ikatekelezwa kwa Yesu. Kuna mambo mawili matatu hapo ambayo sio lazima niyaseme yote, lakini wakamfikisha Yesu mahali ambapo watu wengi walisulubiwa. Ila Yesu hakwenda kusulubiwa kama wale wengine wahalifu wa kawaida. Kumbukeni, kuna mkutano usio rasmi wa wale watu watatu. Yesu yuko katikati, mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, mmoja anamlaumu Yesu, wewe Bwana namna gani bwana? Kama ingekuwa mtu wa Dar es Salaam sasa, mwanangu nateketea hapa bwana. Mwanangu nateketea bwana. Fanya mpango basi. Wewe si ndio namna gani kule ulikuwa na nini sana unatisha wewe. Kule duniani wewe ulikuwa unatisha. Fanya mpango basi. Tutoke hapa. Tutoke hapa. Mmoja akamwambia mkutano huo. Mmoja akamwambia wewe, sisi hapa tumetoka kule, si unajua mchongo. Sisi tumekuja hapa tayari tumeshapiga mtu hapo. Huyu jamaa yuko hata hajafanya kosa hata moja. Hata moja. Unaona, pamoja na shida bado kuna watu wanaweza wakakaa wasitambue uzuri wa Yesu. Pamoja na shida kuna watu wanaumwa, hata ukiwaambia Yesu anaponya hawaelewi na hawataki. Baadaye yule mwingine akamwambia, aise, huko nako kwenda ni kutupu. Hapo ndio liturujia zetu zinapopata shida. Hapo hakuna ubatizo wala nini.
Hapo amini Bwana, sasa utafufuka, turudi kule chini ukafuate mafundisho ya ubatizo, baadaye ujazwe na Roho Mtakatifu, alafu ndio baadaye tuchukuane mbinguni. Ilivunjwa itifaki yote ile. Tukamwambia kuanzia sasa hivi tunaenda peponi. Huyu ndiye ambaye anasema Ayubu, najua mtetezi wangu yupo. Yaani anaweza akaamua jambo lolote kwa wakati wowote bila kumwogopa mtu, bila kuangalia itifaki. Yeye ndio mkuu wa itifaki. Anasema kuanzia sasa hivi jamaa, hakuna sababu ya kutubu. Hakuongozwa sana, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele. Hakuna. Akaambiwa na kutamkia kuanzia sasa hivi wewe peponi. Na mimi nasema kuanzia leo neema ya Bwana ishuke katika maisha yako, ikuinue juu huru kabisa. Tumepewa hiyo mamlaka ya kukwambia Bwana anaweza kusamehe dhambi, Bwana anaweza kutuponya, Bwana anaweza kutuinua, wala hatuhitaji kufanya mikutano mingi. Huo nakubali, huo ukubali. Hiyo ndio neema iliyo katika Kristo Yesu. Pokea hayo katika jina la Yesu. Jamaa yule akala upepo. Jamaa akala upepo. Unafikiri kuna shida gani hapa? Jamaa akala upepo. Wala hatujamuuliza maswali mengi, hata tumemuuliza Yesu hivi alikuwa anaitwa nani hasa jina lake mnyang'anyi? Yaani Yesu ana jina moja tu, mnyang'anyi. Hana majina mengi, maana Yesu atakuwa anamjua, ila sisi tu hakutuachia hata statement ya kumjua ni nani. Wamekuja tu wanyang'anyi, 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 wanyang'anyi mpaka msalabani, wanyang'anyi. Mnyang'anyi mmoja akaenda peponi. Bila shaka hajaendelea na hiyo tabia mbinguni, kwa sababu aliondoka haraka haraka. Usifikiri kwamba hajasafishwa, amesafishwa, yuko vizuri, haendelei na hiyo tabia tena, kwa sababu mbinguni mambo hayo hayapo. Wakati unakamilishwa, mnyang'anyi ameshapata fursa ya kwenda mbinguni, kama ambavyo mimi nimepata, kama ambavyo wewe umepata. Mtume Paulo alikuwa mnyenyekevu sana, asema Kristo Yesu alikuja waokoe wenye dhambi, wa kwanza hao ni mimi. Yaani kwenye matatizo usijiweke nyuma mbele ya Yesu. Yapeleke matatizo yako kwa Yesu kama yalivyo. Usijipe haki, usijipe haki, usijipendelee, usijihurumie, usione wewe aibu. Hapana. Baada ya yule kuondoka kaenda mbinguni, yule mwingine alikuja kuzikwa. Bila shaka fuvu la kichwa liliendelea kushuhudia maiti nyingine pale, na ya Yesu ikachukuliwa ikaenda ikazikwa. Hayo mambo tutayasema sana mbele ya siku mbili, jinsi alivyofufuka yule mwanaume. Leo hatujagusi sana, hata kama tunachombeza kidogo, lakini nikwambie mambo kadhaa ambayo pia nimewahi kuyaona wakati wakiwa pale. Udhibitisho wa kufa, mateso ya Yesu. Ndio maana nasema kabla ya kuteswa kwako yalikuwa sio ya kawaida. Sayansi ya tiba inasema mwili wa binadamu, ile pump, moyo wako huwa unasukuma damu nyingi sana, na damu inaposukumwa nyingi kwa wingi namna hiyo, ukipata jeraha na likasababisha moyo kuuma au kusimama au kuanza kusukuma damu zaidi ya inavyotakiwa, kwenye zile tundu zake za kupokea damu na kwenda kuingiza na kutuma, zinapata shida ya kupokea. Sasa kwa Yesu, sayansi ya tiba inasema kwa sababu ya mijeledi ile, jamani, mnanielewa mjeledi eh? Umewahi kupigwa kofi wewe la maana? Hujawahi kupigwa kofi la maana eh? Mimi nimewahi kupigwa kofi nikaongea Kiingereza vibaya mno. Pigwa kofi na mtu mmoja la hatari. Siniulize mlikuwa mnagombana au nini, nimepigwa tu kofi. Si nimepigwa kofi tu. Mwanaume aliyeshiba. Nikaongea Kiingereza la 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 haraka haraka. Kofi moja tu. Sasa Yesu, ule mgongo kwa mujibu wa Biblia ulionekana kama shamba, ukipanda kingeweza kuota kitu, maana mijeledi imepiga imepiga. Kile kitendo kinasababisha moyo ushindwe kupeleka damu kwa haraka, kwa sababu na wenyewe umekutana na maumivu. Kwa hiyo damu ikawa inaenda na ikikaa pale bila kuingia ndani inatengeneza maji. Maana wakati mwingine watu wamesema sasa hayo maji ya Yesu yalitoka wapi? Hapana, ni kile kipigo kilitengeneza bwawa Nimesema mimi nimetandikwa kofi moja nikaongea Kiingereza. Sasa Yesu amepigwa mijeledi sijui mingapi. Ndugu mmoja alikuwa anafanya magendo, sio mimi. Ndugu mmoja alikuwa mfanyaji wa magendo sana, akaenda mpakani Malawi na Tanzania. Alikuwa amezoea kuwahongahonga sana askari wa Tanzania wa roho wa hela. Kifika anawapa hela, anaachwa. Siku moja akamkuta mwenda wazimu, sijui katoka Kozi kule, sijui katoka wapi alipotoka. Muuliza una nini hapa? Akajieleza. Akajaribu kuingiza mkono mfukoni, amhonge. Ule mkono ulipishana na mbata moja ya maana. Anasema nilipigwa nikaanguka. Ananihadithia mwenyewe. Nilipigwa nikaanguka. Nilipoamka nalia. Nikijaribu kunyamaza nakuta nalia. Sina ninacholia na nimelia muda mrefu. Kofi hili la mwanaume aliyeshiba. Mwanaume anayejua kazi yake. Pigwa mbata moja ya maana. Sasa Yesu ameteswa ya kutosha akiwa pale kati ya wale walioratibu hayo matukio wako pale. Baada ya Yesu kusema yale maneno ya mwisho, najikabidhi kwako na kuachilia, akalegea. Mwanaume mmoja mtesaji katili akasema, ngoja nihakikishe kama huyu mwamba amekufa kweli. Akapeleka mkuki. Nakupa ushuhuda ambao nimeusoma na kurudia kwenye makabrasha mbalimbali. Hata ukitaka kwenda kusoma kwenye mtandao, nenda kasome mateso ya Yesu, utapata hiyo. Ukiendaenda sana utakutana na hiyo. Jamaa alipomchoma ule mkuki, ujue katika damu ya Yesu ambayo ilimwagika zamani sana, ilikuwa na nguvu ya kutenda hata wakati ule, ilikuwa na nguvu ya kuponya hata wakati ule. Yule jamaa alikuwa na miaka ya zamani tu, kama ana chongo anafunga sehemu nyeusi kwenye jicho lake lililoharibika na kuweka mkanda. Huyu alikuwa ni Mtaliano huyu, hawa ni Warumi, na alikuwa mmoja wale wasimamizi, bausa mmoja wa maana alikuwa amefunga hiyo. Baada ya kuweka ule mkuki katika ubavu wa Yesu, baada ya kutoboa ule ubavu wa Yesu, ile damu iliyotoka pale, ile damu na maji yaliyotoka pale ubavuni ambayo tunayasoma na tunayajua, baada ya kutoboa mkuki ule ulipishana na yale maji, yale maji yakaangukia uso wa huyu jamaa. Baada ya kuangukiwa, maelezo yanasema jicho lililokuwa pofu likaona. Akawaambia wenzake, hakika huyu jamaa alikuwa mwana wa Mungu, maana mimi ninaona. Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu, maana ninaona. Hakushawishiwa. Na kati ya watu ambao walitupa ushahidi ni yule askari mtesaji. Hata kama Wayahudi, hata kama Wafarisayo walijaribu kuzuia ushuhuda huo, tuna ushuhuda wa yule askari. Alisema hakika huyu jamaa alikuwa ni mwana wa Mungu. Hebu simama na Yesu, maana ni mwana wa Mungu. Tembea na Yesu, maana ni mwana wa Mungu. Ishi na Yesu, maana ni mwana wa Mungu. Utasema maneno aliyosema Stefano, namuona mwana wa Mungu amesimama upande wa kulia wa Mungu Baba, hawezi kunipokea. Maisha yetu yako salama, maisha yako yako salama, kanisa la Mungu liko salama, watu wa Mungu wako salama, kwa sababu Mwokozi aliyetufia hakika alikuwa mwana wa Mungu. Hakika alikuwa mwana wa Mungu. Mungu awabariki. Karibuni press. Nimekombolewa na Yesu aliye emia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, Na tumekuwa tukiombea watu wengi na tumemwona Mungu akiwasaidia watu, akiwainua watu katika jambo lolote. Twende. Karibu.
Ninakombolewa, ninakombolewa,
Uje tu tukuombee. Uje tu tukuombee. Usikilize tu, hii ni sauti ya Roho Mtakatifu pia. Maisha yako yajengwe, yaimarike. Sisi wa Pentekoste tunapenda kuombeana. Hata mimi nimeombewa, nikija huku na bado naombewa na niko hapa. Njoo nikuombee tu, njoo tuombe pamoja na wewe. Ipo neema ya Mungu ya kukusaidia. Kwa hiyo nakuja tu hapa. Hebu turudie tena wimbo huu wakati na wengine wanakuja.
Kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, kulionyesha pendo lake. Nimekuwa mtoto na Yesu kombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa.
Tuna watu watatu wanakuja kumpa Yesu maisha kwa maana ya kuokoka. Hebu mpigie Yesu makofi kabisa.
Hallelujah, hallelujah.
Karibu askofu ya kuwasaidia watoto hawa mama.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Tutaanza kuomba na ninyi kwanza.
Haleluya.
Tukimaliza maombezi mengine juu ya maumivu, mahitaji, wote mtaombewa. Lakini utasema na mimi maneno haya ambayo nitasema. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwanadamu niliye dhaifu, niliye mnyonge, ninahitaji unisamehe, utakase maisha yangu. Kuanzia sasa najikabidhi, sema pamoja na wewe, najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. E Bwana, unihurumie. Ninaomba unipokee sasa. Amen. Amen. Naomba mama mmoja aje amsaidie huyu mtoto hapa.
Njoo msaidie mtoto, mtu mmoja aje haraka.
Mwanamke mmoja aje amsaidie huyu, ana mtoto.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka mikono yetu kwa watu hawa Bwana.
Haleluya. Asante Bwana. Asante Mungu wa rehema.
Kwa mara ya kwanza wamekiri imani hii.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Kwa mara ya kwanza wamekabidhi maisha yao kwako, wewe ambaye uliwafia katika msalaba wa Golgotha.
Asante, asante Bwana. Roho ya utakaso
Angalia machozi yao jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
mke huyu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi za ibilisi zimeharibiwa, kazi za shetani zimeharibiwa, kazi mbaya za adui zimeharibiwa,
Neema ya Bwana. Jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe Tutasogea mbele kidogo, tutasogea mbele kidogo, watumishi wa Mungu, tutaweka mikono tuombe kwa ajili ya hawa, tutaweka mikono tuwaombee. Tunaendelea kuombeana, imeandikwa tuombeane bila kukoma. Tunaomba na tunaona matokeo makubwa jinsi ambavyo yanatokea katikati yetu. Tunaendelea kukuombea. Mama, mtoto wako anaendeleaje? Tumeanza kukuombea tangu juzi. Ajabu kidogo, unaona kuna tofauti fulani, unaanza kuona inatokea. Sawa, tutaendelea kumwombea, hakuna shida. Tuendelea tutaweka mikono juu ya watu hawa, tunakwenda kuombea. Nguvu ya Yesu Kristo inaenda kushuka juu yako na neema ya Bwana inakwenda kutembea juu yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, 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 wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wa ulimwengu, tumesimama mahali hapa kwa ajili ya watu wako.
Katika jina la Yesu.
Tunaweka mikono yetu juu ya watu hawa tukiomba Bwana neema yako sasa iwe juu yao kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba neema, tunaomba nguvu, tunaomba uponyaji uingie katika watu hawa kwa jina la Yesu. Mateso, mateso kwenye matumbo, mateso kwenye vifua, mateso kwenye masikio, mateso kwa watoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rehema ya Bwana iwe juu yako, rehema ya Bwana iwe juu yako. Kila mateso achia, kila mateso achia, kila mateso achia. Vifungo vinavyokutesa kuanzia leo tunakemea, vitoke kwenye mwili wako, vitoke kwenye afya yako, vitoke kila sehemu, kwenye damu na kwenye mishipa. Baba wa rehema, tunaendelea kumweka mtoto huyu mikononi mwako Jehova. Umeona kilio cha mwanamke huyu, umeona kilio cha mama huyu. Bwana, tunaomba rehema. Bwana, tunaomba rehema yako, tunaomba umsaidie Bwana. Wewe ni Bwana kwa mateso yako. Biblia inasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Onyesha muujiza kwa mwanamke huyu, kwa mtoto wake Bwana. Mfungue sasa, mfungue Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Kila mateso, kila mateso yaachie, kila mateso yaachie, kila mateso yaachie, magonjwa na maumivu yote yaachie, kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwenye masikio, kwenye kiuno, achia, toka, toka ndani yako. Mateso achia, mateso achia, mateso achia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila mateso ya mwachie mwanamke huyu, kila mateso ya mwachie mwanamke huyu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba neema iwe juu ya mwanamke huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila vifungo na kila mateso ya achie, achie kwenye mwili wake, fungua moyo wake, fungua mwili wake Bwana, mwache huru, mwache huru sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso yaachie, magonjwa, mateso, maumivu yote kwenye mwili wake, kuanzia leo uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ameona moyo wako, ameona mateso yako, ameona maumivu yako. Kuanzia sasa pokea uzima, pokea uzima kwenye damu, kwenye mishipa, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso kwenye miguu, mateso kwenye miguu, achia, achia, achia kwenye miguu, lete uzima, weka uzima, weka uzima, pokea uzima, pokea, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nakuapisha kila magonjwa yaachie mwanamke huyu, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka sasa, funguka. Bwana akufungue, Bwana akufungue. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru. Neema ya Bwana iwe juu yako. Kila mateso, kila mateso kwenye tumbo, Sasa kila mateso yaachie, kila mateso yaachie. Bwana akutendee mema. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana abariki maisha yako. Bwana abariki afya yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutane na haja ya moyo wako. Bwana akufungulie, akupe kibali cha kazi, afungue milango iliyofungwa, kama imefungwa na wachawi, kama imefungwa na watu wengine, giza lilo mbele liachie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupatie kazi, akupatie mahitaji ya moyo wako. Naomba rehema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vipawa, karama iwe ndani yako, vipawa na karama ya kushuhudia neno lako, neno la Bwana iwe ndani yako. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kuhubiri na kusema neno lako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakutukuza wewe ni Mungu, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Kupenda. Hebu inua mikono yako juu kwa wewe ambaye umefika hapa, inua tu mikono yako juu, yote juu. Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kupigwa kwako nimeponywa. Amen. Shusha mikono yako. Shuka. Sikiliza. Mambo ya imani yanasimama kwa imani hivyo hivyo. Yaani mambo ya imani yanasimama kwa imani vivyo hivyo. Tumehubiriwa hapa Ayubu miaka mingi sana alipitia kwenye mateso magumu sana, lakini akiwa anaumwa akasema, najua mtetezi wangu yu hai. Mtakapokuwa mnaendelea kujifunza, ukija kusikia habari za Ayubu utashangaa sana. Mtu huyu alikuwa na magonjwa kutoka kichwani mpaka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, mpaka familia ikawa imeisha, lakini alikuwa anasimama kwenye imani, alikuwa anamwamini Mungu, na hatimaye Biblia inasema Bwana akaja akamponya, akampa uzima wa kutosha. Kwa hiyo kila mmoja ambaye tumekuombea, amini hivyo, na utaanza kuona hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mambo yanabadilika, na wewe mwenyewe utakuwa shuhuda, wala sio mtu mwingine. Utamshuhudia Kristo Yesu anayetenda miujiza katika maisha yako. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Bwana awabariki sana. Sasa nataka tunapokwenda kumalizia ibada, kabla hatujamaliza na maneno machache, Jumapili kama Mungu atatujalia, Jumapili kama Mungu atatujalia asubuhi, wengi ambao mnakuja na wengine mmekaa kule, hamna Biblia. Wakati wanasoma maandiko hakuna Biblia, labda umekaa pembeni. Tutakuwa na Biblia, alafu ile Biblia utapatiwa na kuna mtu utakuwa karibu naye atakusaidia kufungua. Utakuwa unasoma hiyo Biblia, lakini ukiondoka utaiacha hapa. Tunaelewana eh? Utafanya nini? Utaiacha, itakuwa ni ya kwako. Utakapoendelea vizuri na kuelewa jinsi ya kufungua na jinsi ya kusoma kitabu kinaanzia wapi kinaishia wapi, kwa muda fulani tutakuja kukuachia kwamba hiyo ni zawadi yako. Lakini kuanzia Jumapili wale wote waongofu tutawapatia Biblia ili inaposomwa na wewe usome uangalie kama hivi ilivyohubiriwa ndivyo ilivyo, alafu utaanza kuona, kwa sababu neno la Mungu hilo ambalo linahubiriwa hapo, utakapokuwa unasoma na wewe utaanza kusikia vitu fulani vinatendeka ndani yako. Lakini maombi na maombezi yenyewe yanaendelea. Kesho jioni tutaombeana tena, tutasikia neno la Mungu, tutaombeana tena. Na mimi ni imani yangu, kwa sababu sio mara ya kwanza, ni imani yangu. Tukifika Jumapili ijayo, wale wa siku nyingi watakuwa wanasimama hapo, watakushuhudia, watakwambia vile ambavyo wamekutana na Kristo, jinsi gani Yesu aliwatendea miujiza katika maisha yao, ili na wewe ukue katika hayo na Bwana aendelee kukubarikia. Tumeelewana jamani? Tumeelewana eh? Asante sana. Naomba turudi kukaa wakati tunatoa matoleo yetu tunapomalizia ibada yetu jioni ya leo. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Nasema tumpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Unajua mchungaji alipokuwa anahubiri anasema na sio vibaya, waimbaji mmefanya vizuri, mmevaa nguo za kuonyesha msiba fulani. Hebu njoo rafiki yangu. Njoo rafiki yangu. Hizi nguo zinavaliwa siku ya Ijumaa kama kumbukumbu ya msiba fulani. Na hata mzee wa kanisa Mligo alijua hii siku ya leo. Mimi nikasema leo sitavaa msiba, mimi nitavaa namna nyingine.
Unaona? Kwa hiyo Yesu sio kwamba alipokuwa anateswa, yani kwamba eti alikuwa yani anateswa kwamba haelewi. Tumeambiwa kile kilichokuwa kinafanyika alikuwa anakijua. Anasema alikuwa hakuhitaji mtetezi. Petro anakata mtu sikio, Yesu anaokota sikio, anamrudishia mwenye sikio lake. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mpango. Sawa jamani? Niliwaambia siku ya kwanza, Yesu Kristo anakubaliwa na maprofesa wenye ma PhD hata kama hawajaokoka, lakini wanasema Yesu, Jesus, yeye yuko sawa sawa. Anakubaliwa na dini zote, hata zile dini za Kihindi, si ndio kaka yangu, rafiki yangu? Zile zinazochoma mtu akiwa amekufa, Mungu akose na wenyewe wakose. Yaani zinaamini habari ya Yesu Kristo. Dini za Kikristo zote zinamwamini Yesu kwamba yupo hai. Dini zote zinaamini Yesu Kristo yu hai. Kwa hiyo ukiwa na Yesu aliye hai, ule uhai sasa unakuja katika maisha yako.